Bwana, mambo vipi? Jina langu ni Ramzi 254 na hii ni Jimbo Stories ya Jimbo TV. Nikianza na story ya huko Ethiopia, unaambiwa hili ndilo kanisa la Abuna Yemata lililojengwa juu ya jabali futi 650 kutoka chini. Ili kufika katika kanisa hili mtu hulazimika kupanda jabali kwa dakika 45. Inadaiwa mwanzilishi wa kanisa hili alilijenga mahala hapa ili awe karibu na Mungu, huku wengine wakidai alikuwa akiwepuka adui zake. Kampuni ya Boeing imesema itawekea ndege zake zote aina ya Boeing 737 Max mfumo wa ziada wa kutahadharisha ajali ambayo awali ulikuwa ni wa hiari kuuweka. Inaelezwa ndege mbili za muundo huo zilizoanguka hivi karibuni na kuua watu 346 hazikuwa na mfumo huo. Klabu ya Manchester United ya England baada ya kukaa na kumwangalia katika michezo 19 akiongoza timu yao Ole Gunner kama kocha wao wa muda, wameamua kumtangaza rasmi kuwa kocha wao mkuu wa kudumu. Manchester United imeamua kumpa mkataba wa miaka 3 Ole Gunner kama kocha wao wa kudumu. Awali Manchester United ilikuwa imemteua Ole Gunner kama kocha wao wa muda kumrithi Jose Maria Mourinho hadi mwisho wa msimu huu. Ole Gunner akiwa na Manchester United sasa amefanikiwa kuiongoza klabu hiyo katika michezo 19, amefanikiwa kushinda michezo 14, sare michezo 2 na amepoteza michezo 3. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Ole Gunner aliwahi kuwa mchezaji wa Manchester United katika kipindi cha miaka 11. Imeripotiwa kuwa meli ya abiria Viking Sky iliyokumbwa na matatizo ya engine wakati bahari ilipochafuka katika pwani ya Norway Machi 23 ilipata matatizo hayo kwa sababu injini zake hazikuwa na mafuta ya kutosha kuendana na hali ya bahari ilivyokuwa. Viking ilikuwa imebeba watu 1373. Mahakama nchini Ufaransa imemwamuru mmiliki wa jumba la kifahari la Chateau d'Itar linalotajwa kujengwa kwa takriban shilingi bilioni 6.8 kulibomoa ndani ya miezi 18 kwa madai lilijengwa kinyume na sheria. Mmiliki huyo ambaye anaitwa Pierre Dutertre ametakiwa pia kulipa faini ya zaidi ya shilingi milioni 24. Hiyo ilikuwa Jimbo Stories. Jina langu ni Ramzi 254 na sign out. Tukutane siku nyingine. Usisahau kutizama vipindi vya Jimbo TV, kulike, kushare na kucomment.